Sasa tumeshawahi kushuhudia watu mbalimbali ama baadhi ya watu kuweza kuvunja rekodi kutokana na vitu ambavyo wanavifanya ama kutokana na vitu ambavyo wanavyo katika miili yao. Kuna baadhi ya watu wameshavunja rekodi kutokana tu na kuwa na mdomo mkubwa, na kuna watu wamevunja rekodi kutokana tu na kuwa na umbo refu na wengine kuwa na umbo fupi. Hizi mambo tumeshazishuhudia huko katika mitandao ya kijamii na kwenye sehemu mbalimbali. Sasa hii ni kutokea huko nchini Ufaransa. Mtawa mwenye umri wa miaka 118 anayeishi kusini mwa Ufaransa anayejulikana kwa jina la Sister Andre amekuwa ni mtu mwenye umri mkubwa zaidi kuishi duniani kulingana na utafiti wa Guinness World Record. Sasa hawa Guinness World Record ni watu ambao huwa wanafanya tofauti mbalimbali ya watu ambao wamekuwa wakivunja rekodi ama kuwa na vitu vya kitofauti. Sasa huyu ni bibi kutokea huko nchini Ufaransa mwenye umri wa miaka 118 na sasa hivi ndo anayeshikilia rekodi ya kidunia. Sister Andre pia ni mtawa mzee zaidi duniani, ndiye mtawa mzee zaidi kuwahi kutokea kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Guinness Aprili 25 mwaka 2022. Sister Andre kabla ya kuwa Mkatoliki hapo awali aliweza kuwatunza watoto katika vita ya pili ya dunia na baadaye kutumia miaka 28 kuwatunza mayatima pamoja na wazee huko mahospitalini. Ripoti iliyotolewa baada ya Kane Tanaka kutokea Japani kufariki dunia mwezi huu, ambaye ndiye alikuwa akishikilia rekodi hiyo. Sister Andre alizaliwa Februari 11 mwaka 1904 na amejitolea sehemu kubwa ya maisha yake kwa huduma ya kidini, taarifa kama inavyosema. Sasa ripoti hii ilitolewa baada ya Kane Tanaka, huyu ni mtawa kutokea Japani ambaye yeye ndiye alikuwa akishikilia nafasi hii kidunia kuwa mtawa ambaye mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Sasa baada ya Kane Tanaka kuweza kufariki, sasa Sister Andre ndo ameweza kukamatia hiyo nafasi na kuwa ndo mtawa mwenye umri mkubwa zaidi duniani kwa hivi sasa. Sister Andre anaishi karibu na jiji la Ufaransa la Tororoni. Pia ndiye mwathirika mzee zaidi ulimwenguni mwa ugonjwa wa corona. Taarifa ya Guinness World Record inasema alipimwa na kuambukizwa virusi hivyo mwanzoni mwa mwaka 2021, lakini akapona kabisa ndani ya wiki tatu. Anafurahi kula chocolate na kunywa glass moja ya wine kila siku. Sasa unaambiwa kwamba Sister Andre aliweza kupata maradhi ya corona mwanzoni mwa mwaka 2021, lakini ndani ya wiki tatu akaweza kupona ugonjwa huo na kuendelea na maisha yake mengine. Ila vitu ambavyo vinamfanya Sister Andre kuwa na furaha na bashasha muda wote ni akipata chocolate pamoja na glass moja ya wine. Basi hapo unaweza ukaliona bashasha lake ama cheko lake muda wote. Hivi ndo vitu ambavyo mtawa huyu amekuwa akivipenda na akivikubali muda wote. Sasa huyu ndiye mtawa ambaye anayeshikilia nafasi namba moja kwa hivi sasa duniani kote, ndo mtawa mwenye umri mkubwa zaidi duniani baada ya Tane kuweza kufariki dunia. Huyu alikuwa mtawa kutokea huko Japani. Sasa huyu ndiye mtawa ambaye anayeshikilia nafasi kutokea huko Ufaransa, anajulikana kwa jina la Sister Andre. Hem, tutazame video yake alipokuwa akifanyiwa mahojiano na hawa Guinness World Record. Hii hapa. Hiyo ndiyo video ya Sister Andre. Huyu ni mtawa kutokea huko Ufaransa, na kama ulivyoona ni amezaliwa Februari 11 mwaka 1904. Sasa huyu ndiye anayeshikilia rekodi kwa hivi sasa, ndo mtawa mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, unalipi la kuniambia kuhusiana na umri wa mtawa huyu kutokea huko? Lakini pia unalipi la kuniambia kuhusiana na hii story? Dondosha comment yako kule kwenye YouTube channel yetu, ila usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili mradi kupata taarifa zote ambazo zinatokea hapa. Lakini pia tufollow katika page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook.
Pamoja na Twitter, huko kote tunapatikana kama Bona TV. On the MC, I'm got the name, ukiniita mwanasheria inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kupata zile taarifa moto moto kila itwayo leo. Kwa habari, hapa ndipo nyumbani kwake. Good day.